Naitwa Pili, ni mtoto wa pekee kwa baba na mama, ila kwa bahati mbaya sikuwahi kumwona mama yangu, maana naambiwa alifariki miezi miwili tu baada ya mimi kuzaliwa, na kupelekea baba yangu asitamani kabisa kuoa tena. Baba alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa anapambana sana kunipa upendo mkubwa sana, yani ambao ulikuwa unanifanya nijihisi kama malkia kwenye falme yake. Alikuwa ni zaidi ya baba kwangu, na upendo wake wa hali ya juu ulinifanya niwe mtu bora kuwahi kutokea, yani maana namna ambavyo alikuwa akinionea huruma, na mimi pia nilikuwa ni mtu wa huruma sana kwa watu, na namna ambavyo alikuwa ananionyesha upendo na kuishi kabisa upendo wake ndivyo alivyo. Nilikuwa naishi na watu vizuri na kwa upendo wa hali ya juu. Basi bwana, pale nyumbani kuna rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara, alikuwa anakuja naye sana tu pale nyumbani. Hakuwa anaonekana kama mwanajeshi, hakuonekana kabisa kama mwanajeshi mwenzake au la, ila alikuwa ni mtu wa karibu sana na baba yangu. Kwa makadirio ya kawaida, hata uwezo wa kunizaa hakuwa nao, ila alikuwa anaonekana kabisa kuwa amenipita zaidi ya miaka 10, 12 hivi hivyo yani. Wakati huo nilikuwa binti mdogo ambaye nilikuwa na kama miaka 4 au 7 hivi, na kwa kipindi kirefu sikuwahi kumwona tena huyo kijana na sikujua kabisa ameenda wapi. Ila baba yangu alikuja kufariki nikiwa na miaka 12 tu. Nilikuwa bado ni binti mdogo sana ambaye nilikuwa nina ndoto, tena sio ndoto tu bali ndoto kubwa sana kwenye maisha yangu. Baada ya baba yangu kufariki, kuna namna kama ndoto zangu zikaanza kukatika yani, maana niliona sipasi kuwa ninavyotaka tena, maana hakuna sababu ya hilo, maana nguzo yangu ambayo nilikuwa naitegemea imedondoka. Ndio hivyo yani. Basi ndugu akaanza kutaka mali za baba yangu na akataka kuniua nikiwa bado binti mdogo tu ambaye sikuwa najua lolote, sikujua lolote lile kwenye maisha yangu. Maana siku moja nilifuatwa na mama yangu mdogo, sijui alinipeleka wapi, ila kuanzia hapo sikuwa nakumbuka chochote kile kuhusu maisha yangu ya nyuma, na sikuwahi kuonana na mtu yoyote yule kutoka kwenye familia ya baba yangu na ukoo wangu kwa ujumla yani. Nikaanza kulandalanda nisijue wapi pa kwenda. Nilikuwa natembea sana nikiomba chakula na hata kazi ya kufanya, na sikuweza kudumu kwenye kazi, maana sikulelewa mazingira ya kujifanyia kazi mwenyewe. Maana ningeendelea kuwa mvivu, huenda siku moja ningekufa na njaa. Nikaja kupata kazi kwenye mgahawa mmoja hivi. Nilikuwa mrembo kwa kweli, sio haba, na urembo pamoja na kauli zangu tamu zikanifanya niwe kama kivutio kwa wateja wengi, na mwenye ule mgahawa akawa anapambana kunifanya niwe na muonekano angalau kuvutia kidogo tu, ambao ulinifanya nikawa ndio mhudumu bora zaidi kwenye ule mgahawa. Siku moja alikuja mwanaume wa miraba minne, alikuwa amevaa t-shirt nyeusi ambayo ilionekana imemkaa vyema na suruali ya kadeti pamoja na raba fulani hivi nyeupe. Alikuja pamoja na mtoto wa kiume. Kwa makadirio ya kawaida, yule mtoto anaweza kuwa na miaka 4, 5 au 6 hivi. Yule baba akaagiza chakula. Aliagiza chakula chake peke yake bila kumwagizia mwanaye. Nilishangaa sana, yaani ameagiza nyama choma pamoja na ndizi za kukaanga na bia bila kumwagizia mtoto kitu chochote kile. Nienda kumwekea alichoagiza, kisha nikamwangalia yule mtoto na kuuliza, nimletee nini kijana wetu? Yule mwanaume alinikata jicho. Kisha akasema, simfundishe mwanangu ujinga, kama hawezi kusema anataka chakula gani, asifikirie mimi nitaacha kazi zangu alafu nije kumwagizia chakula. Kama nikimuonea huruma, labda nimpe bia tu ili apate akili, siku nyingine asikae kidemudemu. Najua yule baba nilimwangalia sana, kisha nikamwambia, hivi wewe baba una akili kweli? Yaani sikuwahi kuwaza kama kuna baba katili kama wewe. Yaani sio tu katili, bali ambaye hana hata utu. Unajua wewe baba huna utu kabisa. Wewe umejiagiza nyama alafu unamwangalia mtoto kana kwamba humjui kabisa. Hao mtoto sio wako. Hao ni mwanao wa kambo. Haikuhusu. Yule baba akasema. Kisha mimi nikaenda jikoni nikachukua chipsi yai na kumletea yule mtoto. Kisha nikamfuata na kumbusu kwenye paji la uso na kusema, kula baba. Yule mtoto alitabasamu, ila baba yake alinikata jicho la mwana ukome. Kisha akazibweta zile chipsi chini, zikamwagika chini zote na kusema, huyu ni mwanaume, naomba usimfundishe mwanangu uanisi. Kama ameshinda kuagiza basi mwache akae na njaa yake hivyo hivyo. Yule mtoto aliniangalia kisha akainama chini na kuanza kuzila. Nikamzuia, ila baba yake akaniambia, mwache ataumwa lakini. Kisha mimi nikamjibu, mbona mwanaume katili hivi wewe? Unatakiwa uende polisi wewe, sio bure. Huyu mtoto umeiba nini? Yule baba akasema, jembe langu haliwezi kuumwa kwa kula vijidudududu hivi vichache. Nimeona kamanda wangu kama mnyonge sana, ila angalau umeonyesha ujemedali wako. Binti, kaendelea na shughuli zako kabla sijakutibua sasa hivi. Nikamshika yule mtoto kisha nikamwambia, twende jikoni nikakupe nyingine, wachane na huyu baba yako mpuuzi. Yule mwanaume akawa ananiangalia akiwa kimya tu, na yule mtoto hakutaka kuondoka na mimi. Akala zile chipsi mpaka akazimaliza. Kisha akasimama na kumpa saruti baba yake. Kisha akasema kwa sauti ya kitoto, akasema, watu wengi wanakufa njaa, chakula ni baraka, tukitunze. Heshima yako mkuu. Yule mwanaume akatabasamu kisha akasema, ewa, huyu ndio mwanangu sasa. Umekula chakula cha kike, niambie nikuagizie nini, maana umenifurahisha sana sasa. Akasema yule mwanaume, na mtoto akatabasamu na kusema tena kwa sauti ya kitoto, nataka ugali, mboga mboga na juisi. Kwa nini leo hutaki nyama? Yule baba aliuliza. Akaendelea kuuliza yule mwanaume, na mimi nilikuwa kama sielewi, maana kwanza nilijua kuwa yule mtoto hajui kuongea, kumbe hadi na saruti anatoa kabisa. Ukisikia kudhalilika basi ndio huku leo. Basi yule baba akasema, mwanaume anatakiwa kula vitu vya asili ili awe na nguvu mwilini, nguvu kiakili na nguvu kihisia.
na nguvu kabisa, yani kwa namna ambavyo yule mtoto alikuwa akiongea laiti. Laiti kama ungekuwa haujamshuhudia usingeweza kuamini kabisa kama katoto kadogo namna hii kanaweza kupangilia maneno mpaka kila aliyekuwa eneo lile akabaki kushangaa tu. Haya, nenda kalete chakula cha jembe langu sasa, umwekee na samaki, akasema yule mwanaume. Na mimi sikutaka kutumwatumwa nao tena. Hivyo yule mtoto akaamka na kwenda jikoni, kisha akasema, dada mrembo, dada mrembo anajisikia vibaya, haya njooni mletee ugali na samaki na mboga mboga. Nikabaki nimetoa macho. Kweli kale katoto ni kadogo sana, namna anavyokula huwezi kujua kama mtoto mdogo anaweza kula namna ile. Kisha walipomaliza kula, yule baba akambeba mwanaye, wakawa wanataka kuondoka sasa, ila kale katoto akawa kananiangalia. Ile baba yake akamgeukia meneja wangu na kusema, hautakii kuwa na mfanyakazi mzembe kama huyu, anifundishia mwanangu uanisi kweli, naomba afukuzwe kazi. Nikaona huyu mwamba vipi sasa, nafikiria mimi nitakula wapi, na wakati sikuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya ile kazi. Ila kabla hata sijamaliza kuwaza, meneja akaniangalia kwa upole na kusema, huyu ni mteja wetu bora sana. Pili, nasikitika kusema kuwa wewe sio mfanyakazi tena wa huu mgahawa, utakuja kuchukua posho yako na naomba nikutakie maisha mema. Yaani nilishikwa na hasira, yaani nilishikwa na hasira kinyama. Nikaa najiambia kuwa hawezi kuninyanyasa kiasi hichi, yaani mimi kumuonea huruma mwanaye tu ndio anifukuzishe kazi? Aisee, siwezi kukubali. Nikawa najiambia pale, nikatoka huyo mkuku mkuku, nataka kwenda kumvaa bila kujua kuwa naenda kujitafutia balaa zaidi. Hivyo we kaka, unajikutaga nani haswa zaidi? Kwa mfano, umetaka kumsaidia mwanao asile chakula cha ovyo, maana naona haumjali na badala yake unanifukuzisha kazi. Unajua nimepambana kiasi gani kupata hii kazi? Hivyo unajua nimepitia nini mpaka nikapata hii kazi? Yaani watu mengine bwana, kama jambazi vile. Mtu kama wewe kwa namna ulivyo na roho mbaya, hukupaswa kabisa kuzaliwa binadamu. Wewe ndio unasababisha tuambiwe binadamu wote tunatokana na masokwe, kumbe sokwe ni wewe tu. Unatuponza, unatuponza sana. Nikaanza kuropoka pale maneno na maneno, akawa kimya, ananiangalia na kwamba hanisikii kabisa yani ninachokiongea. Nikazidi kumzonga, maana sio kirahisi hivyo, naweza kupoteza kazi yangu. Aisee, hata wewe usingekubali kwa kweli. Unajua nimwambiaje? Mimi naongea na wewe alafu unajifanya haunisikii kabisa. Wewe ni mtu au mti? Maana kuona kabisa unatembea tu na kupumua, ukimaanisha wewe ni mtu ama. Ila sasa unajikausha kana kwamba Mwenyezi Mungu hakukubariki mdomo, si ndio? Nikawa nalalamika sana. Yule mwanaume akachukua simu yake kisha akapiga simu na kusema, unaweza kuja kumchukua Jedan, kuna kitu nataka kukishughulikia mara moja. Basi baada ya dakika chache akaja mwanaume ambaye kwa makadirio anaweza kuwa na miaka 27 mpaka 30 hivi. Kisha akamchukua mtoto. Hapo sijajua kuwa nipo kwenye mtego au vipi.
Nikazidi kumzonga. Wewe kama ulikuwa hujui kama mimi ni kichaa, ndio utajua leo nakuambia sasa, kwa kuwa umenisababishia nikafukuzwa kazi kweli, basi kaa ukijua kuwa naenda kula kwako. Nikasema hivyo tu, sijui kanishika wapi, nikajikuta nataka kuanguka. Akanidaka sasa, vifua vyetu vikakutana. Na vile sipendi kuvaa brazia, basi tafrani zangu zikamgusa. Basi mwamba akawa ameshusha pumzi, kisha akasema, unataka nikutafutie kazi, si ndio? Ndiyo, yani uhakikishe nimepata kazi, maana wewe ndio chanzo cha mimi kukosa kazi. Nikanalalamika pale, nikashangaa amenishika mkono, kisha kanipeleka kwenye gari na kuniambia twende nikakupe kazi. Hapo nafuata nyuma sasa kama kondoo vile, na sikujui ninapoenda. Nitakuwa nimemkomesha sasa. Kama asiponipatia kazi, haiwezekani anifukuzishe kazi na wakati sina kipato kingine tena. Nikashangaa tunaenda mpaka kwenye nyumba moja hivi, nilikuwa namfuata nyuma kama kondoo vile, nikijua kuwa ndio naenda kutafutiwa kazi. Ila kitendo cha kuingia kwenye ile nyumba, mwamba akafunga mlango haraka haraka na kuanza kunikisi. Nishangaa sana, maana sikutegemea kabisa, na hata nilipojaribu kumtoa nikashangaa ananing'ang'ania, kisha akasema, unataka kazi si ndio? Unataka nikulipe kiasi gani? Nitakulipa 500,000 au 1,000,000. Nitakulipa pia hata 2,000,000, ila kazi yenyewe ndio hii sasa. Hii siku nyingine ujue kuwa kuna wanaume ambao hajafanya tendo muda mrefu, hivyo usije ukawatega, na sio kuwatega tu, na hivyo vichuchu vyako, sawa eh? Unamaanisha nini? Maana sikuelewi. Nikawa nalalamika pale kwamba hata hakuwa ananielewa. Akanipitisha mikono yake mikavu ina ugumu, kwamba hata kunielewa. Akanipitisha mikono yake mikavu na iliyokuwa ina ugumu wa ajabu kwenye kifua changu. Yaani akapitisha ndani ya blouse ambayo nilikuwa nimeivaa. Wakati huo huo, ingawa ilikuwa migumu, ila alikuwa na vidole vya maajabu, maana nilipata msisimko wa hali ya juu mpaka nikawa nashangaa anatetemeka kwa sababu gani? Ila kanilaza chini kwa lazima, akawa hataki kabisa hata kusikia malalamiko yangu. Ila baada ya hapo akaanza kuingiza mkonga wake kwenye kipochi manyoya. Ndiyo kwanza sikuwahi hata kuwa kwenye mahusiano, alafu mwamba anakuja na fujo zake eh! Na kwanza alikuja na nguvu kubwa sana, sijui hakujua kuwa mimi ni bikra, yani akapitilizisha, breki zikawa pumbu. Nilipiga ukunga mmoja wa hatari, ndio kama akaona huruma na kuchomoa kidogo, kisha akasema, oh, kumbe mama ni bikra, ndio watamu hivi. Basi nilijua kuwa ataacha, lakini hata hakuacha, akawa anaendelea alichokianzisha, ila akawa anafanya kwa tahadhari sana na taratibu, tofauti na mwanzo, maana alikuwa na fujo sana. Yaani alikuwa anafunga macho, anagugumia kana kwamba sio yeye alikuwa kana kwamba sio yeye. Na mimi nilikuwa nalia sana, ila hata hakujali machungu ambayo nilikuwa napitia kwa wakati huo. Ghafla nikaanza kumshangaa, akawa anaongeza kasi, maana alikuwa anaenda polepole sana mwanzo. Kisha akaanza kuhema kwa nguvu na kusema, Ah, shit. Ah, shit. Mama, ah, tamu, tamu, tamu sana. Oh, nasikia raha. Wewe mwanamke, umeweka nini? Mbona tamu hivi? Shit. Namaliza, namaliza. Ah. Kisha nikaona vitu vinachuruzika nikipochi manyoya changu. Mwisho akaanza kuhema kwa nguvu akiashiria kuwa amemaliza. Na alipomaliza kisha akasema, "Don't you ever try to play with me." Kisha akanitupia hela na kuondoka zake. Sio siri, nilijisikia vibaya sana, yaani hata hakujali kuhusu usichana wangu, hakujali hata nitarudi vipi nyumbani. Anajali kuhusu kunitupia hela na sio utu wangu tena. Nilikuwa na hasira sana, nikanyanyuka na kutamani kumfuata, ila miguu hata kutaka kuinuka. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwenye kipochi manyoya changu. Ilibidi nikae tu chini niwe nasikilizia maumivu, maana sikuwa na chaguo kabisa. Nilala hapo hapo siku hiyo. Nimekuja kuamka asubuhi, nashangaa yupo pembeni yangu ananiangalia. Alipoona nimeamka akaenda kuniletea chakula, kisha akaniambia, nilijua umeondoka, umelala hapa hapa mpaka asubuhi. Hapo nimelala chini, yaani nimepigwa na baridi mpaka mifupa nilikuwa nahisi kama inataka kukauka, yani sikutaka kula. Nikanyanyuka kinyonge, ila hela sikuacha kwa kweli, maana sikuwa na maisha. Halafu nianze kulemba, mwandiko ni pesa, si nitakuwa mjinga. Basi bwana, nikaanza kuondoka kuchechemea. Nikafika nyumbani nikaoga, yani hata wakati ambao nilikuwa natoka hata hakuwa anajali, alikuwa ananiangalia tu kama nioni vile. Basi nilipofika nyumbani nikaanza zangu kuoga, maana sio siri nilikuwa nimechoka sana. Kisha nikaenda kununua supu nikanywa, na baada ya hapo nikawa nimelala tu, ila moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Sikuwahi kufikiria kama itatokea siku ambayo nitatolewa bikra kinamna ile. Sikuwa na hilo wazo wala sikufikiria kama kuna watu duniani ambao hawajali. Nilikuwa nina hasira sana, nilikuwa natamani nimfanyie kitu kibaya au hata nimuumize kama ambavyo ameniumiza mimi, ila sikujua hata namna ya kumuumiza, maana kwanza sikuwa najua nitampata wapi, na pili sikujua hata nikikutana naye kuna kitu gani atanifanyia kwa mara nyingine tena. Kumbe bwana, kile kitendo cha yule bandidu kuniingilia bila ridhaa yangu kilikuwa kinamsumbua sana kichwani mwake. Alikuwa mpaka anajishangaa kwa nini ule utamu ambao aliupata kwangu bado ulikuwa kichwani mwake, na kujikuta kila wakati ananifikiria mimi tu, kitu ambacho sio kawaida yake yani. Maana tangia alipoachana na bibi mama wake ambaye amezaa naye hakuwahi kuwaza hata mara moja kuwa kwenye mahusiano tena na mwanamke mwingine, ila amejikuta ananifikiria kuliko kawaida. Hapo mimi nilikuwa na mlaani balaa, nilikuwa nasikia homa kabisa yani, na kesho yake sikutoka kabisa, maana kwanza ilikuwa ni Jumapili na nikisema nitoke basi natakiwa nitoke nikatafute kazi, na Jumapili kutafuta kazi sio kweli. Na siku baada ya hiyo Nikatoka nikawa nazunguka tu, nazunguka zunguka. Saa ngapi nisikaone kale katoto cha yule bandidu kaka kananiita, "Mama, mama, umekuja kunifuata, umekuja kunichukua mama, tutaondoka wote." Nikampiga jicho yule mtoto, ila kwa sababu ni mtoto tu. Ndugu msikilizaji, hebu shusha comment hapo chini, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Ni mimi msimuliaji wako King Suya. Bye.